Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa hotuba ya kihistoria Ijumaa hii kwa viongozi wa G7 akiwataka watambue kuwa wana nguvu ya kuamua kama akili bandia, yani AI, itakuwa chombo cha kutisha au cha ubunifu, na akiwataka kupiga marufuku matumizi ya silaha za kujitegemea kwenye vita. Katika hotuba ya kwanza ya Papa kwenye mkutano wa viongozi wa G7, alisema kamwe haipaswi kuwa kazi ya mashine kuamua kama wanadamu wataishi au watakufa. Katika kikao hicho, viongozi kutoka Amerika Kusini, Afrika, India na Mashariki ya Kati walisikiliza kutoka kwa Papa katika mojawapo ya mikusanyiko mikubwa zaidi kama hiyo nje ya mkutano mkuu wa UN. Papa ambaye ana matatizo ya utembeaji na alikutana na viongozi akiwa kwenye kiti cha magurudumu, alipokelewa kipekee na Rais wa Argentina Javier Milei na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Viongozi hao wawili walimkumbatia Papa. Kuzingatia janga ambalo ni mzozo wa silaha, ni muhimu kuangalia tena maendeleo na matumizi ya vifaa kama vile silaha za kujitegemea na hatimaye kupiga marufuku matumizi yao, aliwaambia viongozi hao wa dunia. Hii inaanza na ahadi madhubuti na thabiti ya kuanzisha udhibiti wa kibinadamu ulio mkubwa na sahihi. Hakuna mashine inayopaswa kamwe kuchagua kuchukua maisha ya binadamu. Alisema hatua kama hiyo ingekuwa kuonesha giza katika maana ya ubinadamu na dhana ya hadhi ya binadamu. Papa mwenye umri wa miaka 87 amechagua kuwa sauti kuu juu ya maadili ya AI, akiambia hadhira yake kuwa ina uwezo wa kuwa chombo cha kutisha na cha kuvutia. Alisema kinawafurahisha watu na kuleta hofu, wakati huo huo kikiwakilisha nafasi ya kuunda mfumo mpya wa kijamii, uwezekano wa demokrasia, upatikanaji wa maarifa, kuharakisha utafiti wa kisayansi, lakini pia kuunda dhuluma zaidi, utawala na kubadilisha utamaduni wa kukutana kuwa wa kutupa. Alisema AI itaathiri tiba, nguvu kazi, mawasiliano, elimu na siasa. Akichukua maudhui kutoka kwenye kitabu cha mwanzoni cha karne ya 20 cha Robert H. Benson kuhusu mpinga Kristo, Lord of the World, Papa alisema hatari ya AI ipo kwenye uwezo wake wa mashine kufanya maamuzi bila kutegemea wanadamu. Tungehukumu binadamu kwa siku zijazo zisizo na matumaini ikiwa tungeondoa uwezo wa watu kufanya maamuzi kuhusu wao wenyewe na maisha yao kwa kuwahukumu kutegemea chaguo za mashine, alisema, akiongeza kuwa ilikuwa kweli kwa kila chombo tangu alfajiri ya wakati kuwa zinaweza kutumika vibaya au vyema.
Get in the know, come on and get with us. We've